Wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, karibuni tena katika kipindi hiki chetu cha Dawa Mitaani, tukiwa katika maeneo ya nyumbani, kaunti ni Nyeri, mji ni Nyeri Town. Hapa ni stage kuu ya Nyeri Nairobi. Tunatembea kwa ajili ya kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Kikuyu.
Oh.
Au ukifuata dini fulani, sio kwamba umetoka kwa kabila yako. Kabila yako inabaki kuwa kabila yako. Wazee wetu wa Kikuyu walikuwa wanaoa wake wangapi?
Mpaka watatu ama wawili.
Uislamu?
Mwislamu ni mmoja.
Si kweli, hujajua kuhusiana na Uislamu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, karibuni tena katika kipindi hiki chetu cha Dawa Mitaani, tukiwa katika maeneo ya nyumbani, kaunti ni Nyeri, mji ni Nyeri Town. Hapa ni stage kuu ya Nyeri Nairobi. Tunatembea kwa ajili ya kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kama ilivyokuwa desturi ya yetu katika matembezi yetu, hatutembei isipokuwa kwa ajili ya Allah. Na pia kuna ndugu zetu wengi ambao wanatufuatilia, vipenzi za dawa, mama zetu wengine wanatuomba dua kila kukisha, na sisi tuwaomba dua zenyu, kwani shughuli tunayofanya sio shughuli nyepesi, yahitaji dua za Waislamu, na sisi tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi. Kuna wengine wanasema wako na makesi, Mwenyezi Mungu aweze kuwatatulia kesi zao. Wengine wako na maradhi, Mwenyezi Mungu aweze kuwaondolea maradhi zao. Wengine Mwenyezi Mungu awape nguvu wazidi kupata imani katika dini ya Uislamu na awapatie husnul hatima sote pamoja na nyinyi. Kwa hivyo niko katika matembezi, namuona ndugu hapa alikuwa akiniambia nichukue jamaa alikuwa hapa. Habari gani ndugu?
Salama kabisa.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa David Githinji.
Githinji kũhana atĩa?
Tikoru.
Niĩ ndĩ Mũithĩramu Mũgĩkũyũ na wewe?
Na ni Mkristo.
Lakini sijasikia Mkristo Mkikuyu. Wewe ndio wa kwanza.
Ai.
Imekuwaje kukawa na Mkristo Mkikuyu?
Nĩgũikaraga ũguo tondũ nĩguo kwagĩrĩire Mũkristo.
Unajua Ukikuyu na Ukristo hakuna mahala unashikana. Zinakatana kabisa. Kwa sababu ukirudi katika nyumba yetu, mtu anaweza sema oh, watu kile Muislamu akaenda kwa Arabu akapotea. Lakini Muislamu na Mkikuyu wanapelekana hivi. Hakuna mahala Uislamu unavuja mila za Ukikuyu. Lakini utakuta Ukristo haukubaliani na mila yoyote ya Ukikuyu. Kwa mfano, wazee wetu walikuwa wanaoa bibi gapi?
Wenu ama wetu? Wazee wa
Wa Kikuyu. Sasa mimi Mkikuyu pia. Kwa nini dini ni Uislamu, lakini kabila bado mimi Mkikuyu.
Oh.
Au ukifuata dini fulani, sio kwamba umetoka kwa kabila yako. Kabila yako inabaki kuwa kabila yako. Wazee wetu wa Kikuyu walikuwa wanaoa wake wangapi?
Mpaka watatu ama wawili.
Uislamu?
Mwislamu ni mmoja.
Si kweli, hujajua kuhusiana na Uislamu. Waislamu wanaoa mke mmoja?
Kutalingana.
Eh?
Hapa kutalingana.
Kutalingana. Sasa ina maana nyinyi hamna habari na Uislamu. Hebu sikiliza, Waislamu wanaoa wake wangapi? 4:3. 4:3 Qur'ani.
4:3 Qur'ani inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Mwenyezi Mungu anasema vile mnaona gumu, yani ulia mwana uwe kila uru mwana wa ndigwa. We mwana wa ndigwa uko mweteria ni maitia moru muno. Vile mnaona ni makosa kumkosea yatima. Ehe.
Basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Huyu mwanamke naye yule mke wake uko naye nyumbani ni kama yatima. Unaambiwa usimfanyie mambo mabaya. Omoeta kaana. Ehe.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Basi tunaambiwa sisi Waislamu tuoe tunaowapenda katika wanawake,
maadamu mtawafanyia insafu,
maadamu tutawafanyia uadilifu. Si unaoa wake wawili huku kule kunaliwa nyama, kule kwingine ni githeri. Hapana.
Wakua kamwĩrĩ ga kũrĩa ũmenye nginya kũrĩa kũngĩ no nginya kũrĩo kamwĩrĩ. Hivyo ndivyo kunaenda, sio una alafu lakini uadilifu ni tofauti, maana unaona kama ni bibi mkubwa lazima atakuwa pengine ako na watoto watatu hivi wawili. Bibi mdogo utakuta ako na mtoto mmoja. So ukipeleka nyama kilo kwa bibi mkubwa, hauwezi peleka kwa bibi mdogo nyama kilo, kwa sababu bibi mkubwa ako na familia kubwa, ako na watoto wengi. So lazima uwe na kile kipimo, inaitwa uadilifu. Ehe,
Basi oweni wawili au watatu au wanne tu.
tuoe wawili au watatu. Unaona, Muislamu unasema tuoe wangapi?
Wanne.
Kũrĩ mũndũrũme wĩiguaga mũndũrũme ũngĩiganĩra na mũndũ mũka ũmwe?
Acha.
Hakuna mwanaume ambaye yeye anajisikiaga yeye ni mwanaume anaweza kaa na mke mmoja, na hata tukikaa na mmoja tunajidanganya, kwa sababu ukikaa na mmoja ndio yuko kule nyumbani, nyinyi mnafanya kazi ya kusafirisha watu. Kũrĩ ũkuaga ũkaigua gaka nako rĩ kaumĩte mwena ũrĩkũ? Ni that is, yani ũcio nĩ ũmũndũ, sio ati kwamba ati hiyo ni kitu inakuja naturally.
Yaani huyo mmeona yeye na huko.
Eh?
Huyo mmeona yeye huko ni bibi yako.
Eh. Nasema yule wa nyumbani ni bibi yako.
Nasema huyu mwenye nimeacha
Sasa ita depend kama wewe utaoa. Lakini kama utaoa, ndio nasema ikiwa utatamani wa nje, badala ya ufanye hivyo, Uislamu unakuambia uwe na wangapi?
wawili.
Au watatu. Wote bibi zako. Ati ukifanya kibarua unajua kule kutaliwa nini, huko kutaliwa nini, huko kutaliwa nini. Wale wake wote hakuna atatoka nje. So ni mabibi zako. Lakini ukiwa na moja na hawala 20, hauoni ni hatari?
Si hatari, si ni kupenda kwa mtu huyo.
Hawala. Si hiyo ni hatari. Mungu anasema katika Qur'ani na katika Biblia usizini. Tena ametoa sheria kali kwa mwanamke ambaye anazini na mwanaume anayezini. Hebu lete kitabu cha Walawi 20:18.
Walawi 20:18.
Gũtharia nĩ ihĩtia rĩmwe inene mũno. Na nĩrĩo rĩratũma tũtinde tũkiuga thirikari ĩno nĩ ĩthũkĩte, ndiũĩ kĩ, nĩ tondũ ũtharia nĩ waingĩhire. Nake Ngai agatũhũra gĩboko, agatũhe atongoria oru. Gĩkĩ nĩ gĩboko kĩa Ngai 20:18. Na pia mwanaume ambaye analala na mke wa mwenyewe anavaliwa kufanya nini? Ehe.
Tena mtu mume azinae na mke wa mtu mwingine.
20:10. Ehe.
Naam, yeye azinae na mke wa jirani yake.
Ehe. Ehe.
Mtu mume azinae na mwanamke wanayezini, hakika watauawa.
Ehe. Nwaigua mũndũrũme ũgũtharia na mũndũ mũka ũgũtharia othe erĩ mekwo atĩa?
Moragwo.
Moragwo. Ũcio nĩ watho wa Ngai kuonania ũtharia nĩ ihĩtia rĩmwe inene. Zina ni dhambi kubwa, na ndio tukapewa nafasi. Kama unajisikia wewe ni dume, hatutoshani. Hinya ũyũ tiguo ũyũ. No ũkorwo ũyũ mileage ciake nĩ nini, no ũrĩa mileage ciake nĩ nene. Ukijisikia mileage zako ni kubwa, unakuwa
Na zake.
na zaidi, lakini wake zako. Katika Ukristo hauwezi oa zaidi ya mke mmoja. So Ukristo haukubaliani na Ukikuyu. Ingine, Wakikuyu walikuwa wakichinja kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Ng'ondu ĩkarekio, ndũrũme ĩkarekio nĩ ũndũ wa Ngai. Ukristo unasema hakuna kuchinja kwa ajili ya Mungu. Kagondu nĩ gekire atĩa?
Alichinjwa.
Ambaye ni Yesu Kristo alichi.
Alichinja.
So ndani ya Ukristo hakuna kuchinja tena kwa ajili ya Mungu. Ndani ya Ukikuyu tunachinja kwa ajili ya Mungu. Ndani ya Uislamu mpaka sasa tunaambiwa tuchinje kwa ajili ya Mungu. Hebu soma Suratul Kauthar.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Hakika tumekupa kheri nyingi, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako.
Unasikia? Tusali na tuchinje kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Kama saa hivi hivi kiangazi kinaingia. Kiangazi kikija, Waislamu wanavaliwa wachukue mbuzi ya kondoo, yani moe ndurume kathenge. Wachinje kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Na wafanye maombi rasmi kwa ajili ya Mungu ili kiangazi kiondoke, kuwe na mvua. Wakikuyu walikuwa wakifanya hivyo ama hawakufanya?
Walikuwa wanafanya.
Wakristo kunayo kama kitu kama hiyo?
Hakuna.
Ukristo wokire ukimuharaganie kiongo. Mkikuyu alikuwa naamini Mungu mmoja ambaye ameumba mlima Kenya, Ngai mũũmbi, ti Ngai mũciari. Lakini sasa wewe ni Mkristo ũgũkira ũtwĩre niĩ ndĩ mwana wa Ngai, ka Jesu nĩ mwana wa Ngai. Gĩkũyũ nĩetĩkĩtie Ngai nĩ arĩ mwana.
Ukristo hakuna mahala unaigiana na Ukikuyu hata kidogo. Gikuyu etikitie Ngai mũmbi na ũrore mũno matiagaga kĩrĩa marabatara to mahoyaga Ngai wa kĩ wa Kĩrĩnyaga na nĩwe Ngai wa ma. No rĩu mũkĩreherwo nĩ mũthũngũ akĩmũrehera tũkai tũngĩ mũkĩgayũkania Ngai maita matatũ ta thambutha agĩthiĩ kona ithatũ gũgĩkorwo kwĩna Ngai Baba, Ngai Mwana na Ngai Roho. Hiyo yote kwanza ilikuja ikakoroga maisha ya Mwafrika, sio Mkikuyu tu, maisha ya Mwafrika. Leo ndio hata tukiomba hatupati, kwa sababu tuwaomba nini vibaya. Mungu mwenyewe hatumjui. Twasema twajua kuna Mungu lakini hatumjui, hatuombi. Ule Mkikuyu alikuwa akiomba Mungu kwa yakini, alikuwa anajua Mungu, lakini utamuona ukirudi nyuma utaona acio matiacanũkĩte marĩ acanũku gũtũkĩra ithuĩ na ithuĩ aritu. Sisi ndio wajinga. Hata ukiangalia hata mambo ya vyakula ambavyo walivyokuwa wakila na vile tunakula, sisi ndio wajinga. Wale wazee wetu kule nyuma walikuwa werevu kutushida. Ni kweli si kweli?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kwa sababu mambo yao yote walikuwa wakifanya vile inavyotakikana. Nginya mĩgiro matiarĩ ndani ya nyumba ya maombi ya Wakikuyu ilikuwa wanaume wanakaa peke yao na wanawake wanakaa nini? Kũrĩ mũndũ mũka watongoragia kĩgongona Ũgĩkũyũ-inĩ. Ndani ya Ukikuyu ilikuwa mwanamke haongozi katika maombi. Lakini saa hii makanisani nani wanaongoza sana? Wale mapasta wengi wakubwa wakubwa kina nani? Ni mkina mama Margaret Wanjiru, wanawake. Na Biblia imepiga marufuku. Sikiliza maneno 14:30 na nini, Wakorintho wa kwanza
14:34.
34. So utakuta ukisema wewe ni Mkristo kwanza umekataa Ukikuyu. Lakini mtu akisikia wewe Mkikuyu unasema wewe ni Muislamu, anaona huyo leo ulete huyu amepotea. Ameenda kupotelea dini za Waarabu huko. Muislamu haja, yani Muislamu anafuata taratibu inayofaa kama iliyofuatwa na wazee wetu wa Kiafrika. Sikiliza maandiko.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
maana wanawake hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile Taurati inenavyo.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Ndio hivyo ndivyo wanafanyaga. Wanyamaze kanisani, na wakitaka kujifunza kitu waende wakaulize waume zao nyumbani. Hivyo ndivyo wanafanyaga. Wao ndio wanatuwekea kwaya kule.
Tarudia, nasema turudie.
14, rudia.
Ni Wakorintho wa kwanza 14:34. Aina Wakorintho. Korintho.
Ndio.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena,
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
unasikia morie arume ao kuria muciĩ. Okorwo nĩ mũtumia waku ona ndakorie pastor kĩũria. Pastor nĩ mũndũrũme tawe. Nĩkĩ ũrĩ atarĩ? Na thaa ici ũthondekete mũtumia waku arameremeta ũguo, acoke athiĩ pastor sijui nini, nĩko ũkoraga pastor nĩ arathire na mũtumia wene. Maana ni mwanaume kama wewe, anaambiwa ukiwa na swali aje akuulize wewe. Sasa kama huna jibu wewe ndio utaenda kuuliza pastor ndio uje umujibu. Hivyo ndivyo kunaenda. Hayo ni maandiko. Tena inasema nini? Hawajapewa ruhusa hata kuwa hivi, unaonaga wanakuwa wakubwa wa nchi na nini. Sikiliza maandiko. Timotheo wa kwanza 2:9. Arume nĩo magĩrĩire gũtongoria. Mũndũrũme nĩwe ũhetwo, nĩwe watuirwo mũtongoria wa thĩ nĩ Ngai kuma ombwo Adam. Atuirwo nĩwe kiongozi. Na gũtuĩka Korani ĩratwĩra alijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Lakini saa hii dunia inaharibika kwa sababu wanawake ndio wanaongoza wanaume. Unakuta huyu ni dume zaidi hapa, unamwona na midevu yake. Akiwa kwangu analalama kama simba, akifika kwake anarushaga mkia huko nyuma. Bibi hatari, teremka chini.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
wala kumtawala mwanamume.
Wala kumtawala mwanaume. Ndahetwo rũtha mũndũ mũka, ndahetwo rũtha rwa gwatha mũndũrũme. Maũndũ no mathiĩ wega tũgĩathagwo nĩ aka.
Matingĩagĩra.
Na nĩguo tũrerwo thĩinĩ mũtũmwo Muhammad aratwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtongoria mwega ũtongoragio nĩ mũndũ mũka, hakuna.
No rĩruta thiri.
Alafu angalia Alafu angalia, unaona kukitokea kitu iwe ni kutoa ushahidi katika Uislamu, mwanaume mmoja anatosha kuapa kwa jina la Mungu akatoa ushahidi na ukakubalika, lakini mwanamke mmoja hata akaapa apie juu, ushahidi wake hauwezi kubalika, mpaka wawe wanawake wawili au watatu ndio wanaweza toa ushahidi, lakini mwanamke mmoja hawezi toa ushahidi.
Na micipoko.
Huo ni Uislamu, kwa sababu wanawake wana upungufu wao, ni mama zetu. Na tunaposema kuhusiana na hayo mambo, si kumaanisha Uislamu umedunisha mwanamke. Sehemu nyingine naye mwanamke anapata cheo zaidi ya mwanaume. Wapi? Mama mzazi. Unaona, mama kwa mtoto wake, kama mama yangu, mama yako na mama ya mwingine, huyu ako na daraja kubwa kuliko baba. Sasa unaambiwa leo ukifa mama yako hayuko radhi na wewe, uzima huwezi pata. Tunaambiwa uzima wa milele uko chini ya unyayo wa mama yako. Lazima urespect your mother. Na kama kuna mtu anaweza fanya upate laana duniani ni mama.
Na baba.
Baba anakuja na badhiri.
Lakini baba ndio noma.
Ako, lakini ndio nikasema kila mmoja amepewa cheo yake. Mama Mama ndiye amepewa cheo katika hilo, mama naye amepewa cheo kubwa kuliko mwanaume.
Kama si baba yako.
Unaambiwa Mtume aliulizwa kati ya baba na mama nani mwenye daraja kubwa zaidi kwa mtoto? Mtume akasema mama. Akaulizwa mara ya pili akasema mama. Akaulizwa mara ya tatu ndio alikuja akasema baba. Lakini sio kumaanisha ati baba asiheshimiwe. Qur'ani inasema tuheshimu wazazi wawili. Kwanza tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, na tufanyie ihsan wazazi wawili, baba na mama. Yaani kutoka kwa Mungu wanaokuja next ni wazazi. Leo ukikosa radhi za wazazi hauna hata radhi ya Mungu. Na unaona watoto siku hizi anafika kiwango hata ya kurushia mzazi wake mkono. Unaambiwa ndani ya Qur'ani, mzazi wako hata usimwambie a, hiyo a ni dhambi kubwa kabisa. Thaa ici angĩkũhũrĩra, ndũrona thaa ici wĩ wĩra haha, mũciari waku angĩkũhũrĩra akwĩre nĩ arakwenda, ndwagĩrĩire gũte ihinda ona inini, wagĩrĩire ũrurumie nduthi ũthiĩ wambe ũmũthikĩrĩrie, ona angĩkorwo customer arũgamĩte hau, wambe ũtigane nake ũgathikĩrĩrie mũciari waku. No ũmũthĩ ũyũ wakati huu unakuta leo tuna respect mabibi zetu zaidi ya wazazi wetu. Leo bibi anakueleza vile utaishi na mama yako. Bibi anakucontrol vile utakaa na mama yako. Bibi anakutukania mama yako, na wewe unaona uko sawa tu. Utaenda motoni, utachomwa, hata ukawa na imani kiasi gani, hata ukatoa sadaka kiasi gani. Leo mama yako anatukanwa kwa ajili yako, uzima wa milele huna. Leo tumepatia wanawake zetu daraja kubwa kuliko mama zetu. Mama ako na daraja kubwa kuliko mke. Imefikia kiwango mpaka unaambiwa mama akikuambia uache mkeo, inafaliwa usikilize mama yako. To wambe umenye maitũguo rĩ, ndũngĩgĩa maitũ ũngĩ, kũrĩ no ũkorwo na maitũ ũngĩ, no mũndũ mũka rĩ, mũtumia rĩ, ithe to ũgĩe nginya 100.
Ah, ĩni.
Akwehera ũyũ no rehe ũngĩ, no maitũguo ndangĩehera gũkorwo na maitũguo ũngĩ.